Ni hali inayoashiria athari za mvua nchini, huku serikali ikijizatiti kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anayeendelea kuathirika na mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini. Ziara ya makatibu wakuu kutoka Wizara ya Maji, Mifugo, Mipango Maalum, Afya katika kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana ikiwa ni hatua ya kwanza kwa serikali kuzuia madhara hayo. Makatibu hao wameahidi kwamba serikali itajenga mabwawa na mifereji katika maeneo yaliyoathirika ili kudhibiti maji na kuzuia majanga zaidi kutokea. Wakati huo huo, maiti ya kijana wa miaka 11 imepatikana katika eneo la Oljororok. Hii ni baada ya kusombwa na maji. Kulingana na ripoti ya shirika la Msalaba Mwekundu, watu wengine wawili bado hawajulikani walipo, huku idadi ya wale waliopoteza maisha yao ikifikia 55 na zaidi ya watu 30,000 kuachwa bila makao. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.